Rasmi baada ya salamu za mwenyekiti wetu wa CCM wa mkoa, naomba niseme machache. Kwanza, kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema kwa kutujalia kufika hapa na kushuhudia utiaji saini wa nyongeza ya mkataba kama ambavyo wataalamu wameeleza. Lakini jambo la pili ni kukushukuru wewe Mheshimiwa Waziri wa Madini kwa kuwa mstari wa mbele kushirikiana na serikali ya mkoa kila wakati, kila wakati, kila mara kunapojitokeza masuala mbalimbali. Tumekuwa na tabia ya kushauriana, lakini pia kuelekezana na hatimaye kufikia malengo ya serikali katika sekta ya madini katika mkoa wetu wa Mwanza. Niwashukuru na kuwapongeza wale wote ambao wametajwa, mwanasheria mkuu Tiara kwa kazi nzuri, mwenyekiti wa kamati ya majadiliano, na upande wa pili pia wa mwekezaji kwa namna ambavyo wametusaidia kitaalamu na kuweza kufikia siku ya leo tukiwa na mafanikio na tukifanya sherehe hii kwa ajili ya kuweka saini mkataba huu. Kwa hiyo kiasi cha fedha cha takriban dola za Marekani milioni 500 kwa ajili ya ujenzi wa mgodi utakapokamilika, ninaamini kabisa kitafanya transformation sio tu kwa maisha ya wananchi wa Sengerema hapa Igalula, Sota na vijiji vya jirani, bali itachangia sana kuinua pato na uchumi wa mkoa wa Mwanza, na hivyo tunaweza kuondoka kutoka uchangiaji wa uchumi wa nchi yetu kutoka asilimia 7.5 hadi kufika asilimia 10 ambayo ndiyo malengo yetu kuelekea miaka miwili ijayo. Lakini takwimu za madini zinatuonyesha kwamba mkoa wa Mwanza unayo migodi mikubwa zaidi ya 100, lakini migodi ambayo inafanya kazi kwa sasa ni migodi 30 ambayo inafanya kazi zake vizuri. Kwa hiyo imetoa ajira, lakini pia inatengeneza mzunguko wa fedha kwa wananchi wa mkoa wa Mwanza. Mgodi mkubwa huu wa Nyanzaga tunategemea uwekezaji huu wa fedha nilizozitaja utakapokamilika utakuwa ni miongoni mwa migodi ambayo inaongoza kwa ukubwa na kwa ubora katika mkoa wetu wa Mwanza. Aidha, sekta ya madini imekuwa ikichangia fedha nyingi katika pato la taifa, na kwa mkoa wetu wa Mwanza mwaka 24/25 tumekusanya fedha maduhuli shilingi bilioni 12. Kwa hivyo ni mchango mkubwa katika sekta hii. Sasa Tiara ameeleza manufaa makubwa ya mradi huu, sina haja ya kurudia, lakini tunategemea pia ile corporate social responsibility itasaidia pia katika transformation ya miradi mbalimbali ya maendeleo itakayokuwa ikifanyika katika wilaya hii ya Sengerema. Sasa wakati naelekea kuhitimisha salamu zangu fupi, ninaendelea kuwakumbusha wananchi wa mkoa wa Mwanza kupitia mkutano huu kwamba mwaka huu tarehe 29 tume imeshatangaza uchaguzi chini ya kauli mbiu ya kura yako haki yako, jitokeze kupiga kura. Kwa hiyo natoa wito kwa kila mmoja wetu aliyoko katika eneo hili kujua kwamba uchaguzi sasa umekaribia, wakati wote wagombea watateuliwa na Tume ya Taifa itatutangazia ratiba ya kampeni. Kwa hiyo tutaingia rasmi katika uchaguzi. Ninachoweza kuahidi wananchi wa mkoa wa Mwanza ni kwamba serikali tutahakikisha uchaguzi huu unasimamiwa vizuri na mamlaka zinazohusika. Sisi wajibu wetu ni kuhakikisha kwamba wananchi wote wanalindwa, uchaguzi unakuwa na usalama, lakini pia haki, amani, utulivu, na wanaohusika kusimamia uchaguzi wanafuata sheria za uchaguzi. Kwa hiyo baada ya kuyasema hayo, niwashukuruni tena wananchi kwa utulivu wenu. Kumekuwa na changamoto ya mara kwa mara hapa, lakini tumekuwa ofisi ya mkuu wa wilaya inafanya kazi nzuri sana. Kunapojitokeza changamoto tunawasiliana, tunakuja hapa ofisi ya mkuu wa wilaya inawashirikisha viongozi wa serikali za vijiji ili kuweza kutatua changamoto hizo. Kwa hiyo hata yale ambayo Mheshimiwa mkuu wa wilaya ameyaeleza na kipaumbele cha ajira kwa sasa, zile ambazo zinaweza kufanywa na Watanzania walioko maeneo ya hapa zitafanywa na wao. Lakini mgodi unavyozidi kupanuka, kuongezeka, bila shaka Watanzania wengine watapata fursa nao pia ya kufanya kazi katika mgodi huu. Kwa hiyo tusichukue mentality kwamba kwa kuwa mgodi uko Sengerema basi mambo yote yafanywe na Wanasengerema. Haiwezekani, isipokuwa Wanasengerema wana nafasi yao, lakini pia wananchi wa Igalula na wenyewe wana haki zao, lakini wananchi wa Sota na maeneo mengine wana haki zao. Tunachosisitiza ni kwamba kazi zinazoweza kufanywa na wananchi ambao wanazunguka mgodi, hatuna haja ya kuwatoa watu kutoka maeneo ya mbali. Tuwape wao kipaumbele ili wawe sehemu ya mradi. Lakini pia sisi tumeshuhudia migodi mingine mikubwa, kama hamtaweka utaratibu mzuri zaidi. Nilikuwa mkuu wa mkoa wa Mara, Mheshimiwa Waziri anafahamu, kule Nyamongo kila siku wananchi ugomvi na mgodi. Lakini sisi tumeanza mapema kuwaengage wananchi na waweze kuelewa yale yanayowahusu, wajibu wao na haki zao, ili baadaye kujenga mahusiano makubwa zaidi baina ya mgodi na wawekezaji. Taifa haliwezi kwenda pia bila wawekezaji, na ndio maana kunakuwa na mikataba ya kisheria ya kuwalinda wawekezaji. Kwa hivyo ni lazima tuheshimu, na kunapotokea changamoto wananchi, hakuna haja ya kuchukua sheria mkononi. Tunawasiliana na mamlaka zetu, serikali zetu za vijiji, ili wamuite mkuu wa wilaya. Pale inapoonekana jambo hili tumwarifu Mheshimiwa Waziri, tutamwarifu Mheshimiwa Waziri. Hayo ndiyo malengo ya serikali na hivyo ndivyo namna ya kuwaenzi wawekezaji ambao wako hapa kwa mujibu wa sheria. Kwa hiyo baada ya maelezo yangu hayo mafupi, Mheshimiwa Waziri.